Mwenyekiti wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji nchini Linah Jebii Kilimo amewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya dhuluma za kijinsia na ukeketaji. Akizungumza baada ya kikao na wadau pamoja na mashirika ya kijamii kujadili changamoto ambazo zinakumba mchakato wa vita dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Bungoma, Kilimo amesema ni kupitia juhudi hizo ambapo hulka potovu itakomeshwa katika jamii. Aidha, wasimamizi wa mashirika yanayopambana na ukeketaji na dhuluma za kijinsia wametaka serikali kuanzisha mahakama ya kuangazia kesi za mauaji ya wanawake nchini, vile vile kutenga sehemu maalum ya kuwahifadhi waathiriwa katika jamii kama njia moja ya kukabiliana na dhuluma dhidi ya jinsia ya kike.
Commercial alcohol within our communities, watu wanapika kweli na wanauza, lakini pia tunasikia wenye wanapenda kukua served, kupatiwa hiyo pombe. Wanaume wanafurahia kama wasichana wadogo ndio wanaserve hiyo pombe hapo pale katika vitongoji duni. So hapo pia wenye anatengeneza hiyo commercial alcohol wanatafuta wasichana kuuzia ndio wapate wateja wengi. And in the process our girls end up being defiled.
Kitu ya kwanza, kuna wale victims wenye hawapati haki. Kesi inaenda inaenda inafika paka kotini, inarudi, hakuna mtu hajapata haki. Kitu ya pili, hatuna safe space. Safe space yenye iko, unapata kwamba iko Ndengelwa na hiyo inaoniwa na specific an individual person. So hakuna venye tunaweza kupeleka pale mtu mwenye anahitaji kuwekwa pale kama bado tunaangalia mahali pa kumweka kwingine.
Na mtazamaji, baada